Yes, Siteketei anaitwa Angel Benard, mmoja kati ya waimbaji wa Injili ambao kiukweli wana sasa hivi ni muda wao. Yeye kuna Joel yule, alafu kuna Goodluck Gozbert na wengine. Sasa hivi kwaya ni kama hazihit sana kama ilivyokuwa zamani, na ni moja ya nyimbo ambazo anazipenda sana Patrick. Patrick, kwa nini unaupenda huu wimbo huu Siteketei?
Upi? Sababu unanifanya Mungu wangu upone.
Okay.
Mungu aje aniombee.
Haya, umesikia nguvu ya mziki hiyo. Okay, turudi kwa Muna, tunakwenda kumalizia sasa hivi. Kwanza Patrick, moja ya madai yake kabla ya kutambaa na nini ilikuwa ni mdogo wake. Ehe. Na kuna kipindi ilisemekana kwamba kulikuwa na mdogo wake anakuja, jamani, ilikuwaje?
Amna, hizo zilikuwa tu ni story.
Stories za mitandaoni. Kwa hiyo hujawahi kuwa kabisa na ujauzito. Okay. Na nataka kujua participation ya baba mtoto kwenye kipindi cha chote hichi.
Alikuwa tuko pamoja katika kipindi chote ambacho alikuwa anaumwa.
Okay. Kwa hiyo huna nani, sababu unajua bana mitandaoni kuna mengi yanatokea. Na yanazungumzwa mengi sana kwamba oh, sijui imekuwaje, kapande kashuka. Kwa hiyo sasa hivi watu, unajua mwanzo wakati namsikia Muna, wakati namfahamu Muna Love, nilikuwa namfahamu kama kibopa fulani mjini, unajua zile. Na kuna watu walianza kuhusisha kwamba Muna anatoa wapi hizi hela, wakawa wanahisi kwamba kuna njia nyingine ambazo zilikuwa sio sawa, ulikuwa unajipatia pesa zako. Hilo unaweza ukalisemaje? Uliwahi kupata hizo story kwanza?
Kwanza yani hivyo vitu
Mpaka issue za madawa.
nimeshahusishwa sana na watu wengi. Yani mada zao kubwa, yani wanaongelea kwamba mimi labda biashara yangu kubwa labda madawa sijui na nini. Lakini hata ilivyotokea tatizo, unajua tatizo hili limetokea pia bado nauguza mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nalia afu nasema Mungu, kama kweli mimi nimewahi kufanya na nimeshiriki basi nisiachwe salama. Lakini kama sijawahi, simama na mimi, kwa sababu unajua kwenye stories zilikuwa zinakuja unaweza tu hata ukakamatwa tu na nini, lakini nikawa nasema Mungu, kama kweli basi sawa.
Kwenye list sikusikia jina lako.
Mimi kwa hiyo nikasema Mungu, kama kweli sawa, kama sio kweli simama na mimi na unaniona ninachokifanya kwa mtoto wangu. Basi lakini mimi maisha yangu, unajua wengi tumeingia mtandaoni huku mbeleni, tena mimi kwenye kuingia kwenye mambo ya mitandao, yani nililazimishwa, lakini nilikuwaga sipendi. Kwa hiyo toka nilivyoingia ikawa sasa nimeingia wakati watu hawanijui huko nyuma nilikuwa nani, nilifanyaga nini. Unajua kwenye kuhaso mimi nimetoka mbali. Nilikuwaga promo girl, nikaja tena nikaanza biashara kuwauzia watu ofisini.
Promo girl.
Yes, nilikuwa promo girl kwenye promotion ambazo zilikuwa inaandaliwa kwenye event kama labda ile mpira kwa kombe la Kagame, sisi tulikuwa promo girl wale wa kushika kombe, au inatokea event zinafanyika kwenye launch kubwa za vitu, sisi tunaenda tunavalishwa tunaenda.
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Okay.
Yani hizo zilikuwa ni kazi ambazo nilikuwa nafanya. Baadaye nikaanza kuuza nguo moja moja, suti. Ikafikia wakati sasa wale watu nilikuwa na wateja wengi, ikawa sasa wakanishauri kwa nini usifungue duka? Nikafungua duka, nikaenda nikafanya biashara ya nguo, nikaanza kusafiri. Na wakati naanza kusafiri nilikuwa nimeanza kukopa benki, nikakopa nikasafiri. Kwa hiyo wakati nasafiri hakuna mtu alikuwa anajua nini nimeingia kwenye mitandao, watu wamekuja kuniona tu Muna kaingia, yani niko kwenye mitandao, niko na maisha fulani. Kwa hiyo huku nyuma walikuwa hawanijui, lakini wangekuwa wananijua toka nyuma wasingesema kwamba tu nimeingia kwenye swala la kuuza madawa.
Kwa hiyo walikuona una michongo alafu wamekujua ghafla, wanashangaa mtu anasafiri aenda nje ya nchi.
Vile mtu anaona unasafiri unaenda hivyo nini, lakini hamna. Hata mimi nilitamani siku moja yani niwe na darasa la kuwafundisha wanawake wenzangu, kwa sababu watu wanaweza kuona labda kufanya kitu ni kigumu, lakini nikasema nitakujaga kuja siku moja nipate hata muda wa kuandaa darasa wa kufundisha wanawake wenzangu bure kuhusu maisha na biashara, kwamba inawezekana ukawa unafanya hiki hata kama una watoto, uwezi sijui kufanya nini, usimtegemee mwanaume, kwamba unaweza ukasimama wewe na ukafanya kitu na yule mwanamume akahisi kwamba sasa nina mwanamke sahihi.
Mwanaume ameshiriki kiasi gani kwa hapa ulipofika?
Yani ni kiasi Kidogo, kiasi kikubwa nimesimama mwenyewe.
Haso zako umesimama mwenyewe.
Ndio.
Kuna kipindi uliwahi kuwakusanya mamisi wengi sana, ulikuwa unahitaji sijui 90, ulikuwa unasema sijui wangapi. Ile project ilishiaga wapi? Watu wengi wanaulizia hiyo.
Ile sio mamisi.
Ilikuwa ni nini kwanza?
Nilikuwa nataka modo wa kuajiri kwenye kampuni.
Modo. Aha.
Lakini ilivyokuja baadaye mimi na mwenzangu tulitofautiana. Kwa hiyo ilibidi, kwa sababu vyovyote nilikuwa nafanya nilikuwa nashirikisha na kampuni ya mwenzangu ili tuwe sawa.
Okay.
Kwa hiyo ilivyotokea vile kuna vitu vingi sana vilirudi nyuma kutokana nilikuwa nafanya pamoja na mwenzangu.
Vile. Ah, okay. Kwa hiyo hicho ndo, kwa hiyo wale ambao mliwapata wachache au mlikuwa mjawapata kabisa?
Tuliwapata wachache, nilienda nao, lakini katika kipindi kile cha kwenda nao, si unajua watu wanaenda, huyu anasikia ili, kwa hiyo walikuwa nao hawana moyo, baadhi walikuwa na moyo, lakini baadhi walikuwa hawana moyo, wana haraka ya kitu. Kwa hiyo ilibidi na mimi nilikuwa kwenye stress ya matatizo na nini, huku hili huku mtoto, kwa hiyo na nilikuwa siwezi kuwaambia. Kwa hiyo nilivyoona kila mtu anataka kitu kwa haraka, nikaona hebu ngoja kwanza nistopishe, baadaye nitafanya hivyo vitu.
Okay, kwa yote ambayo umeyapitia haso zako mpaka hapa, swali la pili kutoka mwisho, maana muda wetu unatukimbia. Ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kuwa msichana Tanzania?
Mimi nahisi sio ngumu, kwa sababu ukiwa na misingi yako na msimamo hakuna kitu kinakuwa kigumu.
Okay, kwa hiyo kuwa msichana Tanzania haina changamoto hizo sana kama ambavyo tunadhani.
Yani haina changamoto, yani changamoto labda ni zile ambazo unazipitia sasa, ni wewe mwenyewe kama ukizikubali au ukizikataa. Lakini ukiwa unapitia changamoto, una misingi yako na msimamo, hata yule ambaye anakuletea hiyo changamoto mwenyewe anakurespect kwa sababu anaona huyu nimempa mitego hii, lakini amesimama pale pale, lakini anataka tufanye kitu kile kile. Kwa hiyo yeye anazidi kukuheshimu na kukupa respect kubwa.
Mbona wewe ulikuwa na marafiki zako timu ya mjini wale? Sasa hivi ukikutana nao unawaambia nini? Umeshawahi kuwashawishi waingie kwenye wokovu?
Unajua mimi nilichokuja kugundua kwenye wokovu sio jambo la kumforce mtu, ni kuongea naye taratibu, ye mwenyewe anaweza kubadilika na kumwambia kuingia kwenye wokovu. Kila mtu ana dini yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka baadaye kila mtu kwa dini yake natamani amtambue Mungu kwa nafasi yake. Hivyo
Okay, muda unatukimbia Muna Love, asante sana kwa time yako. Lolote ambalo ungependa unasikilizwa sasa hivi na watu wa Afrika Mashariki na dunia nzima, nini ambacho ungependa kuwaambia?
mimi ningependa kuwaambia kwamba waamini kwamba nimeokoka na sitarudi nyuma, na huku mbele mwisho wa siku tuangalie vitendo vyangu, na pia natarajia kuanza kuwapokea wasanii yani wa dini na kufanya kazi na watu wa dini, sio watu wa nyimbo za kidunia.
Okay. Okay.
Naomba tu kama walikuwa wana malengo ya kunitafuta wanisamee, nimehamia upande mwingine, nafikiri huko nimeacha mambo yote.
Mambo yote umeacha. Asante sana Muna kwa time yako.
Asante, nashukuru.
Patrick, labda una lolote unataka kusema? Umemaliza eh? Mama kamaliza yote, sio?
Ndiyo.
Haya. Haya bana, ni Patrick huyo umemsikia pamoja na Muna Love, tumepiga naye story hapa. Najua umejifunza mambo mengi. Kifupi ni kwamba wamezungumzia kuhusiana na safari yake na changamoto iliyomtokea kwa mtoto wake, lakini pia amezungumza maisha yake binafsi kuhusiana na marafiki zake sasa baada ya kubadilika, kwa sababu ni kama amechange style ya maisha. Umemsikia. Lakini pia amezungumzia issue nzima ya zile issue za kwamba labda alikuwa anajihusisha na madawa ya kulevya na nini. Amekanusha hapa, amesema kwamba wengi hatukumfahamu, tulimfahamu mitandaoni, kwamba tulimuona tu ni mwanamke anayesafiri sana na mwenye mishe na nini, tukajua tayari imekuwaje ghafla, kumbe alianza hizi haso siku nyingi sana. Grayson Gideon ndo jina langu. Taarifa ya habari inafuata hapa East Africa Radio. Tukutane kesho.